Wakenya, Oburu Odinga has just done it again. Oburu Odinga amefanya ile kitu tena. In
Central and from the yes, let me, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech.
Mwingine huko anatuambia macho imepotea katikati ya speech na anataka kuwa rais.
Hai.
Watu wanasema umepotea sana na bag ni ya nini?
Alele mtoto.
Alele mtoto.
Alele mtoto na tupige kura hapa ndani.
Ehe. Hapa ndani ya bag ndio kura iko, si ndio?
Ndio iko power, ndio tupate power.
Thank you, my friend.
Amuka!
Eh.
Vijana wamekuja dangerous.
Weka Kongo chini.
Amuka!
Hey.
Kama ni mbaya ni mbaya.
Kabisa.
Ni mbaya. Oburu ako wapi?
Weka Kongo chini.
Wana vijana wanasanya watu. Na sasa hiyo ukilose, umelose forever.
Eh, sisi
Oh. Your Excellency, hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku.
My Lord, I wonder. I wonder.
Ile wananchi, hii kipande ndiyo chombo chetu ya kupiga vita ya kuchukua uongozi.
Wacha kunipea uchekezi bwana. Mimi sio mtu ya kucheka cheka ovyo ovyo. Mimi ni mtu ya enda pale ukacheke, kila popote wachekamo. Sio.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Na guys, it's bad. It's bad. Unajua ni juzi tu Atwoli akatuambia, oh, tuachie uongozi wazee. Vijana sisi tukue tuende jeshi huko, tuende tupiganie nchi. Tuachie leadership, tuachie hizo politics na viongozi tuachie wazee. Sasa kifika point yenye wazee hadi wanashindwa kusoma surely. And this comes with all due respect by the si ati tuko na ubaya. Mimi hata personally I don't have ubaya na Oburu Odinga. I respect him as an elder. But sasa okay, na unajua pia hii mambo ya kusoma pia inaweza kuwa ni controversial sana kwa sababu hatujui ni kwa nini, labda ni kusema kweli alishindwa kusoma, ama labda aliona kitu yenye angependa kusema. Labda unajua Oburu, I'm very sure hizi speeches most of them huwa anaandikiwa, si ati ni kitu yenye yeye mwenyewe amesema asome ama nini. So maybe aliona kitu yenye anaona, hey, kitu ni kama it makes sense. So akaamua hata maliza kusoma hiyo ni speech yake. Of course mambo ni mengi. And that is how, by the way, some Kenyans feel like maybe aliona kitu yenye, ai, hii hapa, ai, no, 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 hii si, I'm not part of this plan, so I'm not going to read it. Wacha nijifanye macho yangu ni mbaya. Unajua pia he is a smart guy, of course, you know he comes from the political family. Otherwise, listen to people, Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
Hello. Mimi kama Gidi Songa Songa. Let me congratulate mzee Dr. Oburu Odinga. Sababu gani? Huyu mzee anatumia akili sana. Na akili yake inapiga kuliko ya Ruto. Unaona? Oburu kuna kitu aliona. Umejua Ruto alikuwa anaweka Oburu kwa mtego jana. Na umejua hii kitu Gladys Wanga alikuwa anajua. Walikuwa anaweka Oburu kwa mtego, wakasema oh, Oburu ndiye party leader ya ODM huko. Unaona? So Oburu akasoma paragraph ya kwanza. Ya pili, Oburu akaona vitu zingine, agreement zingine walikuwa wameweka hapo. So walikuwa wanataka Oburu akisha soma hiyo kitu wa Kenya wote wasikie Oburu amesoma. Wanaenda huko through back door wana sign. Na umejua wangepiga Oburu 10 nil. Wangesema Oburu tarehe fulani, tarehe 10, masaa fulani ulisoma au kusoma. Watasema Oburu atasema alisoma.
So Oburu pia akasema, mbona Oburu alisoma paragrafu ya kwanza, alafu paragrafu ya pili Oburu anasema ati yeye amechoka, ati macho yake yoni. Au kama aliona paragrafu ya kwanza na paragrafu ya pili hajaona? Eh? Kusema tu kweli. Oburu pia akaangalia tu hii kitu unamweka kwa mtego. Ile kitu ya Oburu ilikuwa kama hii ya 10 point agenda. Unaona vile Sifuna yeye alikuwa anasoma tu. Wakakuja Gladys Wanga wakakuja wakasema, oh, Sifuna ndiye alisoma kitu kama hiyo. Hii ndiye mtego walikuwa wanaweka Oburu. Kuna agreements zingine walikuwa na make pale, lakini Oburu alikuwa anataka jue ni kitu aina gani Ruto Bwana Ruto pia. Ruto ni mjanja na amepata mzee ni mjanjezi. Umejua Ruto ni mjanja na akapata Oburu pia ni mjanjezi. Unaona? Oburu akaanza kusema vitu zake. So hata Oburu, wewe upande hiyo tumekutuma pande ya Ruto huko. Nataka kila siku Oburu anakatanga kura ya Ruto. Umejua kila siku Oburu anakata kura ya Ruto. Na hata hii serikali tukisachukua na Edwin Sifuna, hakuna mahali tutapeleka Oburu. Oburu tuwezi fukuza. Oburu tutamwandikia msara. Kwanza Oburu ndiye atakuwa chief elder Kenya mzima na atakula msara poa sana.
Ile meeting ya broad based government yenye iliitwa na Kasongo Naivasha. Eh? I'm here to give you hot tea. I'm here to serve you with hot tea. Huyu mzee tunasemanga ya kwamba huyu mzee akili yake yote na mind yake yote na mafikirio zake zote haiko kwa hiyo two term. Huyu mzee anafikiria vitu za one term. Hamsikii Oburu Odinga huwa anapewa leta, anaandikiwa leta, anaambiwa ende usome hii. Sasa leo aliandikiwa, lakini Oburu Odinga akaona ya kwamba kitu yenye ameandikiwa afai kusomea Wakenya ni mbaya. Akajifanya ni kana kwamba macho zake zimekataa kuona. Ameanza tu kusoma tu vizuri, lakini venye amefika katikati akajifanya ati macho zake sijui. Hebu angalia hiyo video.
Your Excellency, I stand before you today not to play the transient game of politics, but to answer the enduring call of statesmanship. As an elder in this nation, my heart bleeds for the future of every Kenyan child, from the shores of Lake Victoria to the hills of Central, and from the yes, let me, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech.
Mumesikia? Mumesikia? Mumesikia Oburu Odinga? Huyu mzee siku moja atapewa tu hotuba tu vizuri, lakini atashangaza watu, atashangaza watu. Mutasikia tu William Samoei Ruto, wewe ni one term. Hiyo siku.
Kuna watu watatu hapa hawaogopi laana, wanataka kuniulia party leader.
Nani huyo?
Party leader wangu ni Oburu. Number 1 ni DJ.
Kimo.
Hakuna DJ. Anaitwa na DJ hayuko. Wapi DJ? Hakuna DJ. Na sasa hiyo anataka achezewe lero lero ni lero. Wapi DJ? There is no DJ.
Oh my God.
That's one. Number 2 ni huyu jamaa anamshonea hizi nguo 3 piece. Imtege aanguke akufe. Eh? Wewe uendi mbinguni.
Ni kubwa mpaka anataka ategwe na akufe.
Imeinama hivi na ni nzito na ni 3 piece. Eh? Mnataka kuniulia party leader. Na watatu ni ule jamaa anaandika, anamwandikia speech 10 page. Ndio aongee aongee pumzi iishe afuate ndugu yake.
Akufe.
I won't do that. This one you can read, Your Excellency, and you can read.
DM Waribo, what are you?
You don't want me to have power. We need power. What with that power? Tuwezi ishi bila power.
Hold on, let's talk about his tailor. Huyo tailor anataka ategwe.
Hata kama uogopi laana. Anamshonea nguo mzito Sio one piece ama two piece, three piece. Ategwe kwa stairs, aanguke, aage dunia, Akufe.
Akufe.
Wewe uogopi?
Uogopi laana?
Hutaki kuona tukiwa na power.
The wananchi of Kisumu hoye! The wananchi of Kisumu power! The power! We want power and we must stay with power. Thank you.
Sorry, but respect is completely earned, not given on a silver platter. I am sorry, but are we remorseful when they look at Edwin Sifuna and say you are too young, you are inexperienced, hata hakuna kitu umeshaifanya? When the old say that about the young, and as the young we remind them you cannot even finish a speech midway, that is disrespect. Disrespect. Hii kitu ya the older generation, when we tell you the truth to your face, mnaanza kusema you should respect. Let me tell you, we will not respect institutions and establishments that continue to mock our youthfulness and reduce it to nothing, as if to explain that is the reason why you should not take on leadership. So no, if you cannot finish a speech, hafu, yani huwezi soma umalize speech. Speech yako yenye unastahili kuwa unaambia watu na unaanza kucheka. That is actually not funny. Why should you be taken seriously in any conversation about politics and power in this country? Why should you be taken seriously? Enda ukalale tafadhali, pumzika, let the young lead. The old will sleep and have dreams, and the young people will have vision and actualize it. Period. It is written so in the Bible. So don't come here claiming, oh, you have been disrespect. Nini mtu disrespect mkituita young, inexperienced and broke, and we should go sijui fight in the war front and die. Ai, Ruto must go.
Anyways, by the way, like, we still need young leaders. Hiyo hata hakuna kitu ingine, eh? Na if it is true that you people are controlling Oburu bwana, it's not fair bwana. Eh? Don't you guys are always making Kenyans laugh bwana. You're always looking for particular reason to make Kenyans laugh. Hmm? Using Oburu Odinga. That guy is very funny. Hmm? And that's it, man. I think we must, lazima mkuwe tuna maGen Zs tu manze ma place yoyote. Na hizi speech bana, kama mnaziandika mjue mnafaa kuzimaliza, si ati mnaandikia mzee speech long bwana. Don't forget that guy is not your age mate bwana. That guy is old. 82 C is not a, unajua kufikisha 82 years bwana, it's not easy. Hmm? 82 years is not a, it's not easy to kufikisha 82 years bwana. So respect that guy. Hmm? Na by the way, Oburu Odinga nilisikia anataka kuwa deputy president. Eh. Sasa we si itakuwa ngumu. But anyway, it is what it is, man. We hope for the best for our elder, Mr. Power, Mr. Youth Leader, Party Leader. And youth leader, by the way, don't forget that. Otherwise, tell me your opinion on in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to support this YouTube channel. See you in the next video. Goodbye.